بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Kifayatul Mutaabid wa Tuhfatul Mutazahid للحافظ المنذري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia ما يقال عند القيام من النوم، kile kinachopendekezwa Muislamu kusema anapoamka kutoka usingizini. Qala rahimahullah: ما يقال عند القيام من النوم. روى عبادة بن الصامت رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من تعار من الليل فقال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ثم قال: اللهم اغفر لي، ودعا، استجيب له، فإن توضأ وصلى قبلت صلاته. أخرجه البخاري. وقوله تعار قال بتشديد الراء، قيل استيقظ، وقيل تكلم وتمطى، وأن من الأنين، وقيل انتبه، وقال بعضهم تمطى بصوت. قال البعض يرحمك الله، وهو أبين وأشبه بالمعنى. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: قوله رحمك الله من تعار من الليل بتشديد الراء أي استيقظ من الليل، من يكوامك usiku, yoyote anayeamka usiku, سواء حصل له تمط في استيقاظه أو أنين أو صوت أو لا. Tamatin ni kule mtu kujinyosha viungo anapoamka vile, unaona, akanyosha viungo anapoamka. Kisha al-anin ni kule mtu ile sauti anayoitoa anapoamka, ni sauti anayoitoa anaponyosha viungo vyake. La muhimu, man ta'arra min al-layli ni aliyeamka usiku, yoyote atakayeamka usiku, iwe sawa amenyosha mkono yake, amtoa sauti ya kutoa. Fa inna awwala ma yanbaghi an yubadira ilayhi dhikru Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza kabisa ambalo lapendekezwa kwa mtu kuanza anapoamka tu ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hamdan wa thanaan wa tahlilan wa ta'dhiman wa tanzihan lillahi subhanahu wa ta'ala, amhimidi na kumsifu na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kumadhimisha na kumtakasa subhanahu wa ta'ala. قوله فقال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هذه هي كلمة التوحيد التي من أجلها قامت السماوات والأرض ولأجلها خلقت المخلوقات. لا إله إلا الله ndio kalima ya tauhid ambayo kwa ajili yake Zimesimama mbingu na ardhi kwa ajili ya la ilaha illa Allah, na kwa ajili yake vimeumbwa viumbe vyote mnavyoviona kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Wa ujidatin aljannatu wan nar, na vikapatikana hivi pepo na moto kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Wa ahlu hadhihi alkalima hum ahlu as-sa'adati wal falah fi ad-dunya wal akhirah, na watu wa hii kalima la ilaha illa Allah ndio watakaofaulu, ndio watu wa saada hapa duniani na kesho akhira. Wa alaiha qiyamu dini Allah subhanahu wa ta'ala, na juu ya hii kalima ndio imesimama dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala ilaha illa Allah ta'ni tawhid Allah wa ikhlas ad-din lahu jalla fi ula. La ilaha illa Allah maana yake ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasia dini, yani amal zote ukamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya qa'imatun ala ruknayn, na hii kalima kama tunavyotaja kila siku imesimama katika nguzo mbili. Nguzo ya kwanza an-nafyu, kukanusha, na nguzo ya pili al-ithbat, kuthibitisha. Qala an-nafyu wal-ithbat. Nini maana ya kukanusha na nini maana ya kuthibitisha? Qala nafyu al-ubudiyyati an kulli ma siwa Allah, kukanusha kuabudiwa kwa yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ithbatu al-ubudiyyati bikulli maaniha lillahi wahdahu, na kuthibitisha kuwa anayestahiki ibada ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kila kinachoingia katika jina la ibada anayestahiki ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, asishirikishwe na chochote. Wa qawluhu wahdahu ta'kidun lilithbat, isma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wahdahu hapa ni kutilia mkazo kule kuthibitisha illa Allah wahdahu, yeye peke yake ndiye anastahili kupelekewa ibada wahdahu. Wa qawluhu la sharika lahu ta'kidun linnafi, na ukisema la sharika la, hana mshirika na yeye, hapa tuzidi kutilia mkazo la ilaha, kuwa hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha min alihtimam bimaqam at-tauhid, na hapa ni katika kuwa na ihtimam na jambo la tauhid na maqam ya tauhid. وقوله صلى الله عليه وسلم له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، هذه براهين للتوحيد. Katika hujja za wazi za tauhid ziko ni wake yeye ufalme wote wa mbingu na ardhi, na kila sifa njema ni zake yeye, na yeye ni mweza wa kila kitu. هذه براهين للتوحيد ودلائل على وجوب إخلاص الدين له سبحانه، na ni dalili ya wajibu wa kumtakasia Allah amali zote. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wote ni wake, kila sifa njema ni zake yeye, na ni mweza wa kila kitu. Kwa nini apelekewe mwingine ibada pasi na yeye? Maana katika hoja zenye nguvu za kuwa yeye ndiye anastahili kuabudiwa. Kwa hiyo akaamka usiku akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hakuna hata mmoja wetu nafikiri tuloka hapa hajui hiyo dhikri. Kisha baada ya kusema hivyo, hii dhikri yaendelea, kuanza na alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. هذه الكلمات الأربع هي أحب الكلام إلى الله سبحانه وتعالى.
Haya maneno manne ndiyo maneno yanayopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama thabata fi sahih Muslim wa ghairihi أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أحب الكلام إلى الله أربع. Maneno yanayopendeza zaidi mbele ya Allah ni maneno manne: Subhanallah, alhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Haya maneno yapendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Muislamu anaposikia fadhila kama hizi katika maneno kama haya ambayo ni sahali kuyatamka, basi ashikamane nayo, awe ayakariri mara nyingi sana. Kila unapopata wakati huna jambo ambalo la kushughulisha, kimbilia katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, sababu ndani yake kuna ajiri kubwa sana ambayo wengi kati yetu sisi tutajuta kwa ule wakati tunaopoteza kwa upuuzi. Sallallahu yahdiyana. Qawluhu subhanallah taqdisun lillah wa tanzihun lahu, sisa wa tanzihun lahu عن كل ما لا يليق به من النقائص والعيوب ومماثلة المخلوقات. Ukisema subhanallah maana yake ni kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, kumtukuza na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kila ambacho hakilingani na yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika upungufu na aibu na kufanana na waja wake. Haya yote uyakatae, wamtakasa Allah na haya yote. Kama qala subhanahu wa ta'ala: subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Hapa kuna kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yote ambayo ni ya upungufu waliompandikiza maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kufar na washirikina. Allah ametakasika na hizo sifa ambazo hazistahiki kuelekezwa kwake. Wasalamun ala almursalin, na amani iwe juu ya mitume wa Allah, kwa sababu walimtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kila ambacho kilingana na yeye. Walhamdulillahi rabbil alamin. Na sifa zote njema ni zake yeye Allah, Mola mlezi wa ulimwengu wote. Kwa subhanallah ni taqdis, kumtakasa Allah. Qawluhu walhamdulillah ثناء على الله مع حبه سبحانه وتعالى, kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumpenda. Kwa wamsifu na kumpenda. وفي الجمع بين التسبيح والحمد جمع بين التنزيه والإثبات. Na katika kukusanya baina ya tasbih na alhamd, ndani yake mna kukusanya baina ya kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na kumthibitishia sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala kama zinavyolingana na yeye. Fatasbihu tanzihun lillahi 'anil naqais, tasbih ni kumtakasa Allah kutokamana na mapungufu. Walhamdu ithbatu alkamali lahu subhanahu wa ta'ala, na ukisema alhamdulillah ni kuwamthibitishia ukamilifu Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu wala ilaha illa Allah توحيد لله وإفراد له سبحانه وتعالى بالعبادة. Hapa kuna kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Wa ikhlasu ad-din lahu tabarak wa ta'ala, kumtakasia dini Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bara'atun min ash-shirki wa khulusun minhu, na kujitenga na kujitakasa kutokamana na ushirikina. La ilaha illa Allah. Uitamke ukiwa waelewa maana yake na kuitendea kazi.
Usiwatamka la ilaha illa Allah kisha ukipatwa na shida wakimbilia kwenye kaburi kuomba maiti, haitakufaa la ilaha illa Allah uliyotamka, sababu umeichangua kwa kitendo chako kama hicho. Kwa hivyo uitamke la ilaha illa Allah ukiwa waelewa maana yake na kuitendea kazi, al-amalu bimuqtadaha. Qawluhu wallahu akbar ta'dhimun lillahi subhanahu, hapa kuna kumadhimisha, kumkuza Allah subhanahu wa ta'ala, wa iqrarun bi anna Allah jalla wa ala al-kabir alladhi la akbara minhu, na kukiri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakika ndiye mkubwa, hakuna kikubwa zaidi yake. Kama fi hadithi Adi ibn Hatim radiyallahu anhu haythu qala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma yufirruka an taqula la ilaha illa Allah fahal ta'lamu min ilahin siwa Allah. Adi ibn Hatim, kisa cha kusilimu kwake, Adi alikuwa ni mnasara Kristo. Aliposikia kuwa jeshi la Mtume sallam au la masahaba laja kwao, akakimbia katika mji wake, akamsahau dada yake kwa baba na mama, chukua watoto wake na mke, akakimbia, akimbilia Sham, sababu Sham kule kulikuwa na Waroma ambao walikuwa ni Wakristo pia. Dada yake akachukuliwa mateko na masahaba katika wale waliotekwa. Dada yake alipokuwa katika wale matekwa, akaambiwa kuwa mueleze Mtume sallam baba yako ni nani, atakuacha. So baba yao alikuwa ni Adi ibn Hatim, ni baba yake ni Hatim at-Tai, akramul Arab wakati wa jahiliya, pamoja na kuwa hakuwa Muislamu, mkarimu sana. Binti ya Hatim at-Tai akaja akamwambia, ya Rasulullah, mimi ni binti ya Hatim at-Tai al-Karim. Mtume sallama akamkirimu sana kwa sababu ya baba yake, pamoja na kuwa alikufa katika kufur na jahiliya huko, akamkirimu. Almuhimu ikawa ni sababu yule mama kufanya nini? Kusilimu. Akampa katika mali, akamsaidia, kisha akamwambia, subiri, akija mtu kutoka kwenu arudi nyumbani, nitakuacha urudi naye. Akarudi kule, ndugu yake yuko Sham, hana raha kuwa amemwacha nani? Dada yake. Akarudi baada ya muda, akirudi dada yake amwambia, muovu ulioje wewe, mpaka dada yako aliyezaliwa na wewe kwa baba na mama wamsahau kwa hofu uliokuwa nayo. Basi nimetoka kwa mtu aliyekuwa mbora kuliko baba yako, ambaye ni Hatim at-Tai. Akamweleza kuhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia nakutaka uende kwake, nenda kamsikilize. Adi alikwenda kwa Mtume sallam akiwa amevaa msalaba. Wataja wengine kuwa Mtume sallam aliukata ule msalaba. Qala, akamwambia haya maneno, ma yufirruka an taqula la ilaha illa Allah, wakimbia kwa sababu watu waseme la ilaha illa Allah, waikimbia la ilaha illa Allah. Fahal ta'lamu min ilahin siwa Allah, kuna Mungu mwingine wewe unayemjua mbali na Allah? Qala qultu la. Adi akamwambia la, sioni, ni Allah peke yake. ثم تكلم، قال ثم تكلم ساعة ثم قال إنما تفر أن تقول الله أكبر. Wewe kimbia kutamkwe Allahu Akbar, wa ta'lamu shay'an akbar min Allah, kuna kitu wajua wewe ni kikubwa zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala qultu la, kumwambia Rasulullah la. Na hapa ndio alisilimu Adi bin Hatim radhiyallahu anhu arda. Na qissa maarufa hasanahu Sheikh Al-Albani rahimahullah. وقوله ولا حول ولا قوة إلا بالله استعانة بالله وبراءة من الحول والقوة إلا به.
Hapa ni kutaka msaada kwa Allah na kujitenga na uwezo wa aina yoyote na nguvu ya aina yoyote isipokuwa kwa kupitia kwa nani? Allah. والاتيان بها في هذا الموضع مناسب غاية المناسبة. Na hii la haula wala quwwata illa billah kuileta hapa imenasibiana upeo wa kunasibiana. Subhanallah, Mtume salama zile adhkar zake anavozileta zaingiana haswa katika ile sehemu vizuri kabisa, na ndio uzuri wa kushikamana na adhkar alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wachana na adhkar zinazotungwa na watu ambazo utauliza hii imo, hii yafaa, hii haifai, ya nini? Achana nazo, wewe shikamana na nani? Na Mtume sallallahu vile alivyokufundisha. Tuona mtu anakwenda kutafuta kijitabu sijui amekitoa wapi, chaitwaje Ganju la Arshi. Ndio nini Ganju la Arshi? Toa ganju. Kisha kuuliza yafai. Kwa nini useme yafaa? Chukua ya Mtume sallam khalas, usiulize yafaa wala haifai. Ya Mtume sallam moja kwa moja, haina matatizo yoyote. Kwa nini utafute tafute? Nanunua kitabu cha tawasuli hiki chafaa. Hicho ni kitabu cha wazee wa zamani cha kulia mtele. Kitia mfukoni hapa, kisha kifika mahali akitoa, piga hivi tele hilo la bwagwa, piga vitu hapa, kisha tembea nacho. Utaki tawasuli inabeba. Shikamana na adhkari za Mtume sallam, utosheke hapo hapo. Tosha. Mara tu kuja kutalafdhi hapa ya shirki, mara tu kuja kutalafdhi hapa hii makosa ya nini? Shikamana na Mtume sallam, hayana makosa yoyote kabisa. Shikamana na Mtume sallam basi. Ndio kama hutaki hii Kuna mmoja tembea na kitabu jitibu kwa majina 99. Mshakiona kile kitabu? Kisha ukiwa na ugonjwa wa macho shika macho yako. Kisha useme ya basiri ya basiri, huku wapiga piga na vidole ya basiri ya basiri ya basiri, hutovaa miwani wewe. Ukhurafi huu bwana, tabu sana. Nyinyi mfanyie istihza na majina ya Allah. Ametoa wapi hapa? Kama masikio kuuma sema ya Samia ya Samia, huku apiga masikio. Bora tu kuwa hakuna bubu mbele yako, waweza kuona mtukana, sio? Kuna bubu watukanwa hivyo. Kupiga jiwe, ujue ni nini? Hakuna haya mambo mmeyatunga tu, hamna yote. Ya nini? Wallahi ukosi katika sunna Mtume sallama kila unachokihitajia katika adhkar. Hata katika hayo maumivu pia Mtume sallama kwa qul bismillah thalath mpaka mwisho wa dhikr. Si antufundisha Mtume sallam. Wataka nini wewe zaidi? Ushafundishwa Mtume Muhammad sallam. Wenda kuchukua vitu watu wametunga tu. Watunga tu, hujui ukweli wake, uongo wake, watu watunga tunga tu. Kisha waje kusumbua, auliza hii vipi kita? Wewe shikamana na ya Mtume sallam basi. Tosheka. Tosheka na aliyokuja nayo mtume wetu sallallahu alayhi wasallam basi, alhamdulillah. Yatosheleza. Kwa hiyo la haula wala quwwata illa billah hapa imeingiana vizuri. Kwa nini? Liannaka idha qulta la haula wala quwwata illa billah, ukisema la haula wala quwwata illa billah, fahinaha takunu qad tabarra'ta ila Allah min hawlika wa quwwatika. Hapa utakuwa mwanzo wajitenga, wajisalimisha mbele ya Allah kuwa mimi sina uwezo wa kubadilisha hali kwenda hali nyingine, wala sina nguvu zozote ya Allah. Kisha illa billah talaban almadad wal-auna min Allah tabaraka wa taala, wataka msaada kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa badala ya yale wanaoyasema hawa ahlul bid'ah katika duatu shirki wal bid'ah, madad madad ya Jailani, madad madad ya Aidarus, madad madad ya Ba'rur, madad madad ya Suinani, ya mdudu fulani, la haula wala quwwata illa billah. Bas wataka nini? Madad madad ya fulani, ya Allani, ya Amri, ya Zaid, hakuna kitu kama hicho. Msaada wako wataka kwa nani? Kwa Allah. Sema la haula wala quwwata illa billah. Hapinga basi. Kuna wengine wataka kupinga tu. Wacha hii, sema la haula wala quwwata illa billah.
Utakuwa mtegemea Allah peke yake, pia nenda kaipinge. Mawahabi hawa ndio mambo yao wao, kazi yao kupinga tu. Muabudu Allah, usimwabudu shetani, ndio kazi yenu hiyo. Nataka Allah tuabudiwe na shetani, alafu nani tumwachie vipi? Oh, ndio ani abudu Allah ijtanibu taghut, sio taghut. Hata ukiabudu ukawafuata njia za nani? Za shetani. Ni mwelekezo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muona ni lazima muelekee kwa shetani. Huyo unayemwita Wahabi akwambia wewe muabudu Allah peke yake, usimshirikishe chochote. Yeye peke yake ndiye anayeombwa, yeye peke yake ndiye anataka msaada, yeye peke yake ndiye mweza wa kila kitu, anayemiliki manufaa na madhara, yeye ndiye anayekadiria yale yanayotokea kwa viumbe vyake. Kwa nini uende kwa asiyekuwa Allah? Kwa nini? Kwa hivyo wataka msaada kwa nani? Kwa Allah peke yake. ومن أنسب الأوقات لقول هذه الكلمة عندما تقوم من النوم. Katika mahali munasib kabisa kuileta hii dhikr ni pale unapoamka usingizini. Fatatlubu min Allah subhanahu wa ta'ala an yu'inak, kwa muomba Allah akusaidie. Kwa nini? Lianna amamaka a'malun wa umurun wa ta'atun 'azimatun wa masalihu dunyawiyya mutanawwi'a yahtaju qiyamuka biha ila ma'unatin wa madadin min Allah subhanahu wa ta'ala. Siku yako nzima ile ya kuelekea ndani yake kuna kazi zako utazifanya za kidunia, kuna mambo yako, kuna taa utazifanya kubwa kubwa, kuna maslaha ya kidunia yako aina mbalimbali. Wahitaji katika kuyafanya hayo yote msaada wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayunasibu an tubadira awwala ma taqumu min an-nawmi an taqula. Kwa hivyo kimbilia pale unapoamka tu usingizini, iwe jambo la kwanza ni hilo, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Liza hiyo waanza sasa, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Sahali kabisa, sahali dhikr. قال وذلك بعد الثناء على الله سبحانه وتعالى الحمد لله وتقديسه سبحان الله، بعد يكم الله نكم تكاس، وتكبيره الله أكبر، وتوحيده لا إله إلا الله، توحيده جل في علاه. Kisha baada ya hapo thumma qala allahumma ighfir li wada'a. Kwanza hapo inshallah tutakuja kumalizia kesho inshallah, na mahali nakimbilia na wakati naona umesonga, tasimamia hapa. Subhanakallahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.